Nimeamka mapema kwenda kutafuta, kwa sababu hii maisha kila kitu ni kutafuta. Unatafuta bibi, unatafuta pesa, unatafuta ufalme.
Yes, watu wangu, vile mmesikia katika ile video ambayo Bahati ameongea akisema ya kwamba sasa ndio ameondoka tu, ametoka, anataka kwenda kutafuta. Sasa ni kama ndio anatoka kwenda kutafuta huyo mama. Juu katika ile jana mliona ya kwamba huyo mama alifuatwa pia akaenda akafanyiwa another interview. Akafanyiwa interview ingine na ule bishop bado. Na katika ile interview aliweza sasa kufanya nini? Kuintroduce watoto wake wengine to the public, ili ndio hata Bahati ajue siblings wake, si ndio? Yes. So hapa venye tunaongea tayari watoto wake washa introduciwa to the world. Bahati ajue ma siblings wake, ajue watoto wao vile wanakaa, wa vile talent zao, kile wanafanyanga in life, na vile mmeona kwamba kumbe huyu mama yani ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa tu, uzao wake umebarikiwa na wasanii. Mumeona hata kumbe Bahati ako na manduku zake pale ni wasanii tu kabisa kupindukia. So sio tu Bahati peke yake. Hii inaashiria kwamba hata kama DNA ilikuwa imefanywa, itakuwa vizuri ya kwamba warudie, okay? Watafutane tu warudie, wafanye hiyo test mara mbili tatu, yani ndio wajue kama kweli ile ya kwanza ilisema ukweli ama ilisema uongo. Najua ni costly vile mnajua, si jambo la rahisi. Lakini hata huyu mama anasema kwamba hawezi kiva, maana moyo wake, unajua moyo huwezi tanganya mtu wangu. So anajua kwamba roho yake ilimwambia kwamba Bahati ni mtoto wake na bado hawezi change. Hiyo nayo hata change, hawezi change anytime soon. Itabaki kuwa kwamba Baha ni mtoto wake. So ndio maana unaona kwamba anafuatiliwa, hata amefanya introduction kabisa mahali pale, akaonyeshana ulimwengu watoto wake na akatoa onyo pia kwa wale ambao wanajitokeza wakisema kwamba ni manduku za Bahati. Oh, mimi Bahati ndi mtoto wangu. Oh, mimi Bahati sijui mtoto wake fulani mtoto wangu. Ametoa onyo. Maana anasema kwamba yeye si mchezo anafanya, si kuchizemesha anachisemesha. Yeye anajua kwamba ile kitu anasema ni kitu ya haki na ni kitu ya kweli na ni ile kitu iko. Mumesikia akisema hata yeye vile kujitokeza kwake kuongea hivyo, hakuna kitu anataka apewe na Bahati hata moja. Hataki pesa zake, hataki shilingi yake, lakini anataka moyo wake ukuwe free. Akuwe free from heart. Ithibitishwe kweli kabisa kwamba ya kweli ya kwamba yeye ni mama Bahati ama yeye si mama Bahati, kwa maana ile matokeo hajaridhika nayo. Ndio maana anamuomba Bahati ajitokeze. Na mumeona Bahati anasema sasa ameamuka kwenda kutafuta upya. Unaona, itabidi atafute kabisa kwa uti na ufumba, ndio ajue ya kwamba ile kitu ilitokea ni ya kweli, sio ya uongo. So guys, ndio namwambia kwamba damu ukuwa nzito kuliko maji siku zote. So huyu mama Bahati kujiongelesha ile anajiongelesha, si ya kwamba anatafuta fame vile mmesikia akisema, si ya kwamba anataka pesa za Bahati, hana haja nazo. Yeye ametosheka na maisha ile anaishi, ila anataka tu amani ya moyo na amani ya Yes, hivyo ndio mambo iko watu wangu, mambo iko hivyo. Huyu mama ametafutwa na ule mtumishi na wakakaa na mtumishi wa Mungu chini kwake, akaonyesha kila kitu nyumbani kwake, mahali anakaa, ndio watu wasione kama ni mkora ama kuna kitu anataka in return kwa hii mambo yote ambayo amejitokeza. Hebu nataka niwawekee video msikilize nyinyi wenyewe yale ambayo aliongea mahali pale wakati alipokuwa akifanyiwa interview. Mjisikizie ndio msiseme ya kwamba kuna chumvi wala sukari. Mkasikia wenyewe akiintroduce watoto wake. Hata mtoto wake mmoja amesema kwamba angependa sana akutane na Bahati. Hebu guys mjisikizie.
Akaniambia, "Fei, tembelea mama Bahati, utuonyeshe mama Baha mahali anaishi na utuonyeshe pia watoto wake wengine."
Hapa ndio mahali ninakaa.
Mhm.
Niko na watoto wangu hapa. Kuna wengine ni wakubwa wakubwa washaenda kazi, kila mtu anakaa kivyake kivyake, lakini ni wadogo ndio nakaa nao hapa.
Oh.
Yeah.
Oh, sawa sawa. Sasa hawa ndio watoto wako. Ulisema uko na watoto sita. Yes. Sasa tuintroduce kwa watoto.
Huyu ni rafiki ya huyu last born wangu. Wanakuanga na yeye na vitu za wasanii, wanajifundisha vitu na wasanii. Sasa vile ameona wageni akasema hata yeye pia ajiunge na sisi. Huyu ndio sasa huyu anaitwa Jaden, ni jirani. Alafu huyu anaitwa Michael. Alafu mwenye anafuata ni Cynthia. Cynthia Anajiunga na sana sana michezo, mipira, nini nini, vitu ya kufurahisha pia, lakini hata yeye anatamani kuingia TikTok, lakini namwambia angali mdogo, acha aendelee na mpira kwanza.
Cynthia, tunaona ameshika mento pale, hebu tuambie, tuelezee kwa ufupi.
So mambo iko hivyo vile nimewaambia, mmejisikizia wenyewe. Na tafadhali guys, nianze kwa kusema kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutazama video yangu, naitwa Debby. Tafadhali naomba subscription yako, subscribe kwenye hii channel tafadhali, na utakuwa umenisaidia sana. Wacha like yako, unaweza pia kucomment pale, maana nitakuwa na respond kwa comment zako, so that tukue tuko kimoja in this guys. Na share the video kwa wale ambao ya wako na groups ama nini WhatsApp, mnaweza share pia ili ifike watu wengi. Na kwa wale ambao ni my returning subscribers niseme asanteni sana na thanks for staying tuned. Mungu wa mbinguni afanye nini? Awabariki. Siku zote nawaambianga Mungu wa mbinguni awabariki. So guys, nawashukuru sana. Hebu tuende na huo moyo, na hii mambo tulisema kwamba tutachambua yote mpaka vile itaisha, na tuko kimoja mpaka tuone ya kwamba Bahati amepata usaidizi, mamake amepata usaidizi, familia ya Bahati iko na amani. Yani tuhakikisha kwamba mambo inaenda salama kabisa vile ambavyo inafaa. Na wale ambao walikuwa wamejitokeza kusema muliona mama Bahati amekataana nayo maneno, hakuna mtu yote alikuwa ametuma aenda aongee hivyo, ama hakuna mtu yote mwenye alikuwa ameambiwa aenda aseme venye anasema kujitokeza kwa mtandao. So guys, tuombe tu mambo ikuwe ya amani, mambo ikuwe poa na tukue tuko salama all of us. So wacha tuone, maana amesema ametoka kwenda kutafuta. Wacha tuende tuone ameenda kutafuta nini. Je, ameenda kutafuta riziki ya siku kama kawaida? Ameenda kutafuta amani ama ameenda kutafuta mama yake? Tutajua ni kitu gani aliyekuwa anaenda kutafuta kulingana na vile yeye mwenyewe amesema mahali pale. Maana unajua pia amani ni kitu ingine ya maana sana. Huwezi endelea mbele bila amani, mpaka lazima kuwe na amani, ndiposa hata mambo yako yaende sawa sawa. So ni hayo Mungu, watu wangu, lazima tu stay tuned na tumuombee pia. Wakati anapoenda kufanya maamuzi, afanya maamuzi ya busara, okay? Asifanye maamuzi ambayo ata regret baadaye, na asifanye maamuzi ambayo atamuumiza, wala maamuzi ambayo ataumiza yule mwingine. Unajua ya kwamba wanasemanga once umejua ukweli, ukweli huweka mtu wazi, ama ukweli huweka mtu uhuru. Huwezi kuwa una amani ama una ukweli, umefinyilia ukweli na ukuwe na amani. Lazima ukuwe utoe hiyo ukweli, ili ukishaijua utakuwa na amani. Ama kunaendanga aje watu wangu? So mi nawatakia tu peace, nawatakia Christmas njema. Mnajua Christmas iko hapa mbele, pia nawatakia mshereke, mkuwe na kusherekea kwema, ili ya kwamba wote tukakutane mwaka mpya tukiwa tuko na amani kabisa, si ndio? Tukiwa wazima wa afya, tukiwa tumelindwa na Mungu, na kwa hayo yote tutashukuru Mungu. So nisema kwamba kama ni kwenye huko unanitazama mchana, niwaambie ukuwe na mchana mwema. Kama ni usiku, ukuwe na usiku mwema, na kama ni asubuhi pia ukuwe na asubuhi njema. Mungu wa amani awalinde, mkuwe na wakati mwema, na nawatakia.